Muhammad. Allahumma salli ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Katika darasa lililopita tulikuwa na kipande cha pili cha Ayatul Kursi kinachotuambia la ilaha illa hu. Jumla kama hini twaweza kuiamkua kwa ina la kalimatu tauhid, kalimatu la ilaha illa Allah. Maana ya kiundani au ya kifikra ya jumla kama hini tulizungumza kwa urefu katika darasa lililopita kuhusu maana ya tauhidi na umuhimu wa sifa ya tauhidi na ni sifa gani katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukielezea kwanza masala ya sifa za Mwenyezi Mungu. Kisha pia tukazungumzia nyanja za upweke wa Mwenyezi Mungu, kwamba tauhid iko katika sampuli nyingi ambao tulizieleza kwa urefu wiki iliyopita. Kuna kumwahidisha Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, kuna kumwahidisha Mwenyezi Mungu katika zitendo zake, kuna kumwahidisha Mwenyezi Mungu katika sifa zake kama ibada, kama uumbaji, upekeshaji mambo na kadhalika. Sasa kabla hatujaingia katika sifa ya pili, kwa sababu baada ya kuthibitisha Mwenyezi Mungu, sifa ya kwanza imezokuya katika Ayatul Kursi ni sifa ya tauhid. Sifa ya pili ni sifa ya uhai, ambao Mwenyezi Mungu atuambia Allahu la ilaha illa huwal hayyu. Lakini kabla ya kuingia katika sifa ya hayat, ningelipenda tubaki yeo na hii sifa ya kwanza, lakini tukiisoma katika ukurasa wa pili. Kwa ibara nyingine, sifa ya Mwenyezi Mungu au sifa zote za Mwenyezi Mungu, wakati tukitaka kuzisoma twaweza kuzisoma kwa pande mbili. Upande wa kwanza twaisoma fikra ikiwa itasihi ni yamkue, yani twaisoma sifa kifikra, kiitikadi, na hii huwa ni kwa kadiri ya kuyaza baadhi ya maarifa katika akili zetu. Kiasi fulani haina athari ya kizitendo katika maisha yetu. Yani ni masala ya kujijenga tu sisi kiimani na kifikra na kuweza kuyaza katika akili yetu mafahimu za Kiislamu kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni upande wa kwanza katika kuzisoma sifa za Mwenyezi Mungu. Upande wa pili ni kuisoma sifa ya Mwenyezi Mungu na namna inavyoambatana na maisha yetu na katika kuonesha athari zake katika zitendo zetu. Sasa sifa ya tauhid katika darasa lililopita ilikuwa twaisoma kwa upande wa kwanza, tukaelewa nini maana ya tauhid, iko sampuli ngapi, zote zile zilikuwa ni maarifa sisi twatia katika akili zetu na tukijenga itikadi kuhusu nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upweke wake uko vipi. Sasa yeo tukitukue hiki kilma cha tauhid tukisome baada ya kuwa tumeshakifahamu kiimani na kifikra katika upande wa suluki zetu, wa nyendo zetu, vipi chatakikana kiwe cha tuathiri, baada ya kutujenga kifikra kitujenge na kinyendo. Kalimatu tauhid Tukirudi katika historia ya Kiislamu, tuko na mambo ambayo kwamba yako wazi, kuyaeleza ni kama kukumbushana kwa kila Muislamu, yako wazi, alomsomi na asokuwa msomi. Sisi sote twajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumilizwa katika jamii ya Maka. Taban nikinena namna hii sikusudii kwamba utumi wake ulikuwa wahusiana na Maka, lakini kuanda kwake kulikuwa ni katika mui wa Maka. Jamii ya Maka au mui wa Maka ndio mui ambao ndani uliokuweko lile jengo lililosimamishwa na nani? Na Nabii Allah Ibrahim, tuliwao kwa ina la Al-Kaaba. Al-Kaaba hii ni takatifu ambayo kwamba ndio wasita wa kuungamanisha mbingu na ardhi, ndio wasita wa au ni kituo cha pili baada ya mbinguni cha kuthibitisha upweke wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama namna baadhi ya riwaya zituambiao kwamba malaika pia wako na nyumba waizunguka, ambao tukisikia katika baadhi ya riwayati za Miaraji kwamba Nabii Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupambana nao wayamkoa Albaitul Ma'mur. Kule malaika wazunguka kwenye nyumba ile wakithibitisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu, na hapa tumewekewa nyumba tuizunguke kwa minajili ya kuthibitisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Nyumba hii kipindi alichotumilizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka ilikuwa ya kazana kwa masanamu. Masanamu waliokuweko Maka kama namna tuyu wao walikuwa wamesikilia 360. Masanamu hawa walikuwa wamegawanywa kikabila na kikazi. Ilikuwa kila kabila lina sanamu wake na kila kazi ina sanamu wake, kama ambao kwamba zitu kama hizi katika minasaba mingi nimezieleza. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam kazi ya kwanza alokuya nayo katika jamii iliyoko hali hii alikuya ni kuondosha wale mungu wa bandia, mungu ambao kwamba si wa kweli, wa forgery. Kazi hii alituma kujiwekea kikomo. Ibada hii ya masanamu ilikuwa hatua ya kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aweke kikomo isiendelee tena. Lakini jambo hili la kupambana na ibada kama ile na utumwa wa kuisalimisha kwa masanamu lilikuwa ni jambo zito kwa Makureishi kabla ya kuwa ni zito kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ingawa uzito watafautiana, uzito wa Bwana Mtume ulikuweko katika kutaka kupambana na kitu kimezovama, kimepitiwa, kimerithiwa kwa miaka. Kukiondosha kitu kama kile ni ugumu sana, hususa kikiwe kitukuzie utukufu wa kidini. Kupambana na kitu ambacho tayari kishavaa nguo na sifa ya kidini na kikawa kimeishi katika nyoyo za watu, ugumu wa Mtume ulikuweko hapa. Na ugumu wa Makureishi ulikuweko wao kuvua ile nguo ya utumwa na kuabudu masanamu, kiasi ambacho kwamba wao walikuwa waiona nguo kama ile ni njema na ndiyo inaowasababishia wao kufaulu katika maisha ya dunia na akhira. Lakini Makureishi walikuwa na cha pili wakitofautiana na Mtume. Mtume alikuwa na kazi ngumu na Makureishi walikuwa ni wana ugumu wa kuwata yale. Lakini walikuwa wakaongezewa ajabu, waliona ajabu sana. Ajabu kama hii Qur'ani imewanakili ya kuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam atatuondoshea masanamu 360 ambao sisi tumewagawanyia wizara za kazi, na hapo hapo mara nyingine mambo yetu huenda msobe msobe, vipi atatuletea Mungu mmoja? Hiki kitu kikawa ni ajabu kubwa kwa Makureshi. Ndio Mwenyezi Mungu katika sura Sad akatwambia, aja'ala al-aliha ilahan wahida in hadha la shay'un ujab.
Amewajalia waungu wote ni Mungu mmoja. Yani ataka kutuondoshea masanamu 360 atuweke Mungu mmoja. Hakika hili ni jambo la kustaajabisha sana, kwa sababu ajabu iko wazi, ikiwa 360 watupa kazi sisi, je tukibaki na mmoja kwa mafuhumu ya Quraysh? Kwa hivyo ugumu ulianza hapa, kazi ilianza kwenye kalimatu tauhid, ambao kina uzito kwa upande wa Mtume, kina na uzito kwa upande wa gani? Wa Makureish. Engezea na ajabu, sababu wao wataka Mungu wingi, kalimatu tauhid chawaekea Mungu mmoja. Sasa hapa ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ufunguo wake wa kwanza wa kuanza dawa yake ni qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Akawa awaomba neno hili, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, peke yake. Nyinyi nenani la ilaha illa Allah, mutapata saada, mutafaulu na mutapata kila la khairi duniani na akhira. Maana ya neno kama hili ni kwamba watupeni masanamu, watupeni Mungu wa bandia, ondoshani nyororo za kiutumwa muloivisha za kibandia na muifanye huru, musiitie kwenye utumwa ambao kwamba Mwenyezi Mungu hakuwaumba nao, kwa sababu kwenda kuivisha nyororo za kuabudu kitu ukakifanya ndiyo bwana kwako, ndiyo saidi kwako, ndiyo maliki kwako, anayekumiliki, huwa wewe umeitia kwenye utumwa ambao kwamba Mwenyezi Mungu hakukuumba nao. Kwa hivyo kalimatu tauhid kwa upande mwingine ukikiangalia waweza kukiamkua ni shiarul hurriya, ilikuwa ni bendera kubwa imeinuliwa ya kutangaza uhuru, kwa sababu watu walikuwa wamevama kwenye utumwa, wamezimiliki nafsi zao kwa wasiostahiki kuwamiliki, wawanyenyekea wasiostahiki kunyenyekewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awaambia, au Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Yani hapa ndiyo tutakuya kupata natija ninapotaka kusikilia mimi ni kwamba shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni utumwa na ni ukosefu wa uhuru. Ingawa ule ambaye aona yeye amshirikisha Mwenyezi Mungu ajiona kwamba yeye uko na uhuru, na kuepuka shirki na kila mungu wa bandia ndiyo uhuru wa kihakika. Na ule anayeonekana yeye anayemwabudu Mungu anayestahiki kuabudiwa ni mtumwa, huwa bado hayaangaliwa vizuri. Na hapa ndiyo tutakuja kuona Qur'ani yatuthibitishia mafuhumu kama hili kwamba yoyote atakayekutoka kwenye la ilaha illa Allah, kwa maana yake itakaokuya mbee, huyu ameingia katika kuigandisha akili yake, hafikiri tena yeye, afikiriwa, hatumii tena mawazo yake, bali aamuliwa. Akili ya ganda, fikra za ganda, kwa sababu ya kuifungamanisha na Mungu wa bandia. Na wakati akili ikiganda na fikra zikaganda, wale walaji majumbi ya watu katika jamii ndipo makano yao yawapo makubwa, na wakukosapo wao pepo na mazimba ya kijamii huenda yakakumaliza, kwa sababu mtu yoyote ambao akili yake imesimama ikaganda, fikra zimetuama, hazitembei, hoyo ameshajitia kwenye utumwa. Kwa sababu sisi tukinena mtumwa twakusudia ni mtu hana uamuzi, ni mtu hawezi kuamua, hana uhuru wa kufikiri, angoja apekwe huku arudishwe huku. Kwa hivyo wewe uitukua hapo nafsi yako ukaipeka kwa sanamu au hayawani au chochote kisichokuwa Mungu ukakifanya ni Mungu, huwa umetukua akili na fikra, umestakabadhisha kitu ambacho kwamba hakistahiki kustakabadhishwa. Pale ndipo kugandapo. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hajj atuonesha huyu mtu ambaye kwamba hufanya shirki akakosa kalimatu tauhid, hukosa huria, na akosapo huria makano ya walaji watu huwa yakimzunguka, na akosapo na makano haya basi mazimba ya kijamii hummaliza, na akawa ni mtu hana kima katika ubinadamu wake.
Hukosa ubinadamu. Lakini ule aungamana na Mungu hupaa na akakamilika na akawa sasa uko katika kilele cha ubinadamu, kwa sababu amevumbua uhuru wake wa kihakika ni upi. Mwenyezi Mungu atuambia, waman yushrik billah fakaannama kharra minas samaa fatakhtafuhu at-tayr au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Mwenyezi Mungu atuambia ule ambaye kwamba amshirikisha Mwenyezi Mungu, mfano wake ni kama mfano wa mtu amezopomoka huanguka kutoka wapi? Mbinguni uyao. Sasa kati ya kule kupomoka, henda saa nyingine nyuni akampatiliza akamtukua akailia, na akosapo na nyuni, basi pepo zitakwenda kumtupa huyu ni kwenye shimo gani? Kwa hivyo aya kama hii yatuonesha yale ninayoyazungumza mimi kwamba ungiapo kwenye shirki huenda ikaganda akili, ikaganda fikra. Igandapo akili na fikra, ubinadamu huanza kupomoka. Si maana wewe umetoswa kutoka yu, ubinadamu wako waanguka, kwa sababu ubinadamu ni akili, ubinadamu ni fikra, wa ila bila ya akili na fikra hakuna tofauti na nani? Na hayawani. Kwa hivyo ukosapo zitu kama hizi zikaganda, huwa wewe waanguka kutoka kwenye ubinadamu wako. Uangukapo wale walaji watu huenda wakakupatiliza, ndio ile fatakhtafuhu at-tayr waman yushrik billahi fakaannama kharra minas samaa, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kama apomokao kutoka mbinguni, fatakhtafuhu at-tayr. Sasa pengine ubahatika wale nyuni wala watu wakakupatiliza katikati ya yanga uyadara tiati ukamalizika, au wakikukosa, au tahwi bihi rihu ila au fi makanin sahiq, upepo ukakupeka mahala pa wewe ni shimo, utasahaulika. Hii ya kuonesha shirki namna inavyoangusha ubinadamu na ikakutia kwenye mashimo au ikakuweka kwenye mikono ya watu ukawa watezewa kama kidede. Kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, ndiyo nikanena ni shiari ya huria, ni dalili ya uhuru. Mwenye uhuru kweli ni ule ambaye kwamba ameshikamana na la ilaha illa Allah na akajivua cheni zote za ambazo ni za batili, cheni ambazo kwamba ni za bandia. Na ni Muislamu lazima afikirie kila siku, kwa sababu tumewekewa mara tano, na kila tukiswali, kila tufanyalo, tukiadhini, sisi twakariri nini? La ilaha illa Allah. Hii yote ni kutaka kumeza mbeu ya uhuru katika nyoyo zetu na katika akili zetu, kwamba siku zote sisi tuna fikra ya la ilaha illa Allah. Na la ilaha illa Allah iko na pati mbili, iko na sehemu ya salb, iko na sehemu ya ijab. Ikibaki salbi peke yake huyapata uhuru, na ijabu peke yake huyapata uhuru. Ni lazima kuwe na kukanusha na kuthibitisha. La ilaha ndiyo sehemu ya kwanza, wavua cheni zote za kibandia, nyororo zote za kiutumwa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu hakuniumba nazo. Kwa hivyo ikiwa mimi naabudu sanamu, naabudu chochote kingine, kitu cha kwanza mimi navua kila siku na kariri, najizoezesha kuwa huru, kwa sababu uhuru si wa kupoa. Uhuru ni wa kuhisi mwenyewe kwanza kwamba mimi na uhuru, kwa sababu wewe mwenyewe ukiwa wahisi uhuru hakuna ataweza kukudhalilisha, lakini mtu huidhalilisha ye mwenyewe ndio na wengine wakakudhalilisha. Kwa hivyo wewe kila siku wakariri kwamba mimi naondosha cheni yoyote ilionitawali ambayo kwamba haina uhakika, sikuzaliwa nayo, sikulazimika nayo, kisha warudi wanena la, si kwamba mimi nitaka uhuru ule wa free, kwa maana yani kila nitakalo nifanye, la, niko na indhibat, yani niko na mipango, lakini nataka mipango yangu iendeshwe na ule astahikio kufanya nini, kuniendeshea. Kwa hivyo wanena la ilaha, na kanusha nyororo zote illa Allah, na kubali utumwa na uja wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ndiye Mungu wa kihakika, na kuwa wewe ni mja wa Mungu wa kihakika, si utumwa bali ni uhuru wa kihakika. Hii ndiyo utakuya kuiona fikra ya kwanza ambayo itukuzie kalimatu tauhid, yatulea sisi kufahamu maana ya nini, ya uhuru. Vipi sisi Waislamu tutakuwa na uhuru, na uhuru wa maanisha nini?
Kilma kama hiki kikiwa kitavama katika nyoyo zetu, ndipo sasa kitaweza kuwa na athari katika maisha yetu. Kwanza kitatupa utamu wa maisha, kwa sababu tutakuwa ni watu twatumia akili zetu, ni watu twatumia fikra zetu, ni watu twajiamulia, ambao Uislamu wataka kila Muislamu ajiamulie, kwa sababu kila mmoja atabeba mzigo wake. Waqifuhum innahum mas'ulun, kila mmoja ataulizwa. Itakupa utamu wa maisha kwamba wewe hupekwi ovyo. Pili, kalimatu tauhid yakupa wewe raha kwamba wewe huko katika nyororo, hukubali kutawaliwa. Ikiwa kalimatu tauhid kimeweza kutembea katika mishipa yako ya damu, huwezi kukubali unyonge, huwezi kukubali udhaifu. Ndio ile walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin. Izza ni ya Mwenyezi Mungu, izza ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, izza ni ya waumini ambao kwamba ile la ilaha illa Allah imevama kihakika katika nyoyo zao. Kwa hivyo wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun, musijidharau, musihuzunike, nyinyi ndio mko juu. Mkiwa na hisia hini, ndio pale mutaweza kujikomboa na kufanya kila kitu. Ambao leo ukiangalia mambo yanavyoendelea ulimwenguni, utakuta kwamba la ilaha illa Allah imekosa mahali pake katika maisha ya Waislamu. Yo Waislamu namna walio wingi, namna wenye nguvu za kiuchumi, namna wenye nguvu za kila aina, lakini wapekwa mbio na kidole kitoto ambacho kwamba kimewazunguka, ambao al-Imamu al-Khumaini rahmatullahi ta'ala alayhi anena, lau Waislamu wote wataamua tu kutupa mate, basi yale mate yaweza kuwaangamiza Mayahudi, kwaweza kufanya mfuriko wa mate vile ambao kwamba wako wingi. Yani wakaamua tu kutupa mate, kila mtu ayaekeze wapi? Israel, basi mate yale yaweza kuzusha gharka. Ambao Waislamu kama hawa utaona wamekuwa mwadhalilifu, wamekuwa ni wanyonge. Na kwa sababu gani wakawa ni wadhalilifu, ni wanyonge? Kwa sababu wamevua ule uja wa kihakika, ule Mungu wa kihakika, wamekuwa wamwabudu Mungu ambaye kwamba ni taghuti, ambaye ndiyo nguvu ya kilimwengu. Kwa sababu wao wameona nguvu zote ziko kwa Amerika, kwa hivyo sisi ni lazima tumnyenyekee Amerika, ndio tutapata yetu, na hawapati yao, bali wazidi kunyanyaswa, na ndio wameingia kwenye utumwa wa kihakika. Hii ni athari ya la ilaha illa Allah ikiwa itakuwa ina uhakika katika maisha yetu. Pia katika maisha yetu ya akhira, la ilaha illa Allah ina athari kubwa, kama namna alivyotuambia al-Imamu Sadiq alayhi salam, qawlu la ilaha illa Allah thamanul janna, kwamba la ilaha illa Allah ndiyo thamani ya pepo. Kwa hivyo pia katika maisha ya kiakhira la ilaha illa Allah iko na athari mbili, kama vile katika maisha yetu ya duniani. Maisha ya duniani tumenena athari ya kwanza yetupa tamu ya maisha, uhuru wa kihakika. Pili, yatuvua nyonyoro za kibandia. Akhira la ilaha illa Allah ni thamani kubwa ambayo twaipata kwa sababu ya kilma kama hiki ni pepo. Pia ni ngao, kama wengine walituambia ni junnatun minan nar, ndiyo ngao au ngome ya kutuzuilia sisi tusiingie wapi? Motoni. Lakini ikiwa ni la ilaha illa Allah kwa maana ya kihakika, kama namna atuambiao al-Imamu Ridha alayhi salam. Siku moja al-Imamu Ridha alikuwa amekwenda sehemu za Naisabur katika ziara. Alipokuwa hufunga safari kwenda zake, wakakusanyika wapokeaji hadithi wingi, wakamuomba al-Imamu Ridha wakimwambia maneno kama haya walipomuona ataka kusafiri endao zake, wakimwambia yabna rasulillah, e kijana cha mtumi, tarhalu anna wala tuhadithuna bihadithin nastafiduhu mink, wewe watu hata sisi wasafiri wala hutuzungumzii sisi yapokuwa hadithi moja tukapata faida kutoka kwako. Wakana qad qa'ada fil imaria, wanena alikuwa ameketi kwenye kile haudaji, kijumba cha ngamia au cha farasi, kiasi walioko nje hawamuoni. Akafungua pazia, akatoa kichwa chake, Akanena maneno haya akiwaambia, nimemsikia babangu Musa, yani akusudia al-Imamu Musa al-Kadhim, akinambia kwamba yeye amemsikia babake Jafaru Sadiq, akimwambia kwamba yeye amemsikia babake Muhammadul Baqir, akimwambia kwamba yeye amemsikia babake Aliyu Zainul Abidin, akimwambia kwamba yeye amemsikia babake Al-Husain ibn Ali, akimwambia kwamba yeye amemsikia babake Aliyun ibn Abi Talib, akimwambia kwamba amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akimwambia kwamba amemsikia Jibril, akinena Jibril kwamba amemsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akinena la ilaha illa Allahu hisni faman dakhala hisni amina min adhabi. Akiwapa hadithi kama hii kwamba la ilaha illa Allah ndiyo ngome yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena, na ule mwenye kuingia katika ngome yangu atasalimika na adhabu yangu. Akapiga uwati farasi akaondoka. Alipopata hatua kadhaa akarudi akasimamisha farasi al-Imamu Ridha au ngamia, akarudi akatoa tena kichwa chake kutaka kusahihisha mafhum ya la ilaha illallah, akawaambia bishurutiha wa ana min shurutiha. Awaambia la ilaha illallah hisni ni ngome ya Mwenyezi Mungu ikiwa itanenwa kwa sharuti zake, ikiwa mimi ni moya katika sharuti za la ilaha illallah. Sasa hapa baada ya kufahamu kazi ya la ilaha illallah katika maisha yetu, Al-Imamu Ridha ametufungulia mlango mwingine wa kuisoma ni la ilaha illallah ipi? Ni ya kuropokwa? Ni ile uketizie la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ni ipi? Al-Imamu Ridha atuambia bishurutiha, la ilaha illallah ikamilike kwa sharuti zake. Sasa hapa tutajiuliza ni zipi hizo sharuti za la ilaha illallah? Kabla ya kujibu suala hili, nitarudi katika ile ile nukta ya kwanza ya uhuru, kwa sababu la ilaha illallah ni uhuru twaitewa wanadamu kama nilivyoeleza, na haja ya kuwa na uhuru kwa mwanadamu ni haja ya kimaumbile. Kila mwanadamu ana hisia na atafuta nini? Uhuru. Hata kijana mtoto, na ukawaangalia vijana watoto, ile tamaa, hamu yao ya kuwa wakubwa kubwa yasababishwa na ukosefu wa nini? Wa uhuru. Kwa sababu kijana ukimsoma fikra zake utaona uko na hamu sana atakuwa lini yeye mkubwa, ili pale nyumbani akitoka asiwe taulizwa wenda wapi na akirudi watoka wapi, ili akitaka kuoga pwani aamue pale atakapo, ili akitaka kwenda sinema ende pale atakapo. Utamuona yani uhuru vile ambao kwamba aukimbilia na aona ule utoto wake ndio zikwazo zikubwa ambazo zimemkosesha yeye uhuru. Kwa hivyo tabia ya kutafuta uhuru au haja ya uhuru ni haja ya kimaumbile kwa mwanadamu. Lakini sasa ikiwa tumekubaliana kitu kama hiki, litakuja swala hili, watu wote wazengia uhuru, lakini vipi uhuru utaweza kustakiri katika jamii? Kwa ibara nyingine, ni wakati gani tutaweza kunena jamii hakika iko na uhuru? Hapa wataalamu watuambia kwamba uhuru hauwezi kupatikana mpaka kwanza ujulikane mipaka yake. Step ya kwanza ya kutaka jamii iwe na uhuru ni ule uhuru wenyewe mwanzo ujulikane kipimo chake, kwa sababu uhuru waondosha uhuru ukitokuwa na nini? Na zipimo. Tukitukua mfano jirani wawili, na ule jirani mmoja Mungu amempa uwezo, una tepu. Sasa hizi tepu zimezongia siku hizi, tepu za afia, yanaweza kupiga mpaka mtaa mzima ukawa hupata habari. Ule mwenye tepu akitaka kuangalia uhuru kupitia yeye, ni maana yeye apige ile tepu asifanye nini? Asingiliwe namna atakao, saa 8 usiku, saa 7, sauti ni namba 2 au ni namba 3 au ni 10, ye huu ndio uhuru kwake. Lakini uhuru hunu huwa si uhuru kwa ule jirani yake. Kwa hivyo utakuya kuona tuweze kuwapa uhuru watu wawili hawa, huwa kuna haja kila mmoja aekewe mipaka ya ule uhuru. Sio ule ambaye hapigi tepu awe uhuru wake utamzivilia ule kupiga tepu kabisa, pia utakuwa ni uhuru sasa umevuka mipaka ya uhuru wa mwingine. Na huyu mwenye kupiga tepu pia uhuru wake usende ukamshawishi au ukashawishi uhuru wa ule mwingine. Na ndio hata wana neno moja maarufu hunena, hurriyatuka tantahi indama tabda'u hurriyatul akharin, uhuru wako wamalizika wakati unapoanza uhuru wa wengine. Yani uhuru wako wafanya kazi, lakini wendapo sasa ukatusa ukaanza kuingia kwenye uhuru wa mwingine, pale huambiwa huu uhuru wako sasa umemalizika. Wa ila ukitokuwa namna hiyo kutakuwa hakuna uhuru. Sasa hapa nataka kusikilia kwenye suala moja, vipi uhuru utapatikana kwenye jamii? Tumenena hatua ya kwanza ni kujulikana kwanza hono uhuru wenyewe kipimo chake ni kipi. Kipimo cha uhuru huwekwa na nini? Na kanuni. Kanuni ndiyo ambayo kwamba yatupangia sisi uhuru. Kwa hiyo jamii ambayo kwamba haina kanuni ni jamii ambayo kwamba haiwezi kuwa na nini? Na uhuru, uhuru wa kusambaa kwa watu wote. Sasa hapa ndio utawapata wataalamu hata wasokuwa wa Kiislamu wanena maneno haya kwamba sharuti ya kwanza ya uhuru ni kuupa zipimo hono uhuru. Sharuti ya kwanza, step ya kwanza ya uhuru. Na maisha bila ya kuwa na zipimo za uhuru haiwezekani, kwa sababu maisha ni mvutano, kama mvutano wa anga na mnalilio. Akwambia hii ardhi lau si mvutano ulioko, maanake kuna power za vuta upande hunu, ardhi ya owea katika yanga, na ya ule tawazun, ile balance ambayo kwamba iko nayo ardhi imesababishwa na nguvu zinaovuta ile ardhi kila upande. Nguvu ile inayovuta huku na ile inayovuta huku na ile kule ndiyo imeifanya hii ardhi ikawa na zipimo. Lau upande mmoja kutaanza kupungua nguvu, basi ardhi yaweza kutoka kwenye zipimo. Mfano huu wa kumaanisha ni kwamba uhuru wako ni lazima kwa huku uvutwe na kwa huku uvutwe na kwa huku uvutwe, ndio uweze kuwa na nini? Na zipimo. Ukitoa bila ya zipimo utalipuka na kutakosekana maisha ya raha katika jamii. Sasa ni nani ambaye kwamba atakubali uhuru bila ya kanuni? Haiwezekani. Na ni nani ambaye kwamba atatupa kanuni ya kihakika ya kuweza kutuwekea sawa uhuru wetu? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanuni hii ikikosekana, kwa kosekana uhuru. Kwa hivyo twaweza kunena kujibu suala letu kwamba sharuti ya kwanza ya la ilaha illa Allah alituambia al-Imamu Ridha bishurutiha, kwamba la ilaha illa Allah ni ngome ya Mwenyezi Mungu, lakini ikiweko na nini? Na sharuti zake. Sharuti zake ya kwanza ni kukubali sharia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa sharia kama ile ya kupangia uhuru, na usione kwamba sharia kama ile ya kuingilia na ya kupokonya uhuru, bali ya kuwekea zipimo, ya kuambia usizini, oa, na ukioa kuna zipimo hizi, yani ya balance, kila kile kitu chako utakachokukitumia chawekwa kwenye zipimo. Na ndiyo al-Imamu Ali alayhi salam akatwambia, man qama bi sharaiti al-hurriya uhila lil-itq wa man qassara an ahkami al-hurriya uida ila ar-riq. Yoyote atakaye kusimama na sharuti za uhuru, basi huyo amestahiki kuwa tahuru. Na yoyote atakaye kufanya upungufu na akaziwata hukumu za uhuru, basi huyo amerudishwa kwenye utumwa. Yani hii ni kutuonesha kwamba sharuti za uhuru zina umuhimu kiasi kikubwa. Pili ni kiongozi, kwa sababu sharia yataka kufikishwa, sawa, yataka kubainiwa. Sharia ikifungwa fungwa kwenye kipumba cha makaratasi tukatupiwa, haiwi wala hatutoifahamu.
Kwa hivyo hapa ndipo kuyapo haja pia, baada ya kanuni, sharuti ya pili twahitaji kiongozi mwenye kutubainia ile kanuni. Pia katika uhuru wetu sisi kama tulivyonena, tuko na vitu viwili, twakimbia ushirki, nyonyoro ambazo kwamba ni za bandia, na twakimbilia kwenye ibada ya kihakika kwa Mwenyezi Mungu wa kihakika. Lakini shirki, yani kuingia katika nyororo za bandia na kwenda katika ibada ya kihakika, si yote yako wazi, si kila mtu aweza kufahamu. Kweli kuabudu sanamu ni kitu kiko wazi, ni shirki. Kuswali ni nini? Ni ibada. Lakini kuna baadhi ya swala ni shirki zikiwa hazikupoa mwongozo. Kuna waswalio hawana tofauti na waabuduo sanamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile swala yao ilikuwa si swala ya Mungu, ilikuwa ni swala kuna mkubwa fulani pale atakanione kwamba mimi huswali. Sasa ile swala pia yaweza kuvaa nguo ya nini? Ya shirki kiundani, na watu wasiitambue. Ndipo pale ile aya itwambiao wama yu'minu aktharuhum, kiwa sikukosea, illa wahum mushrikun. Aya yanena hawaamini wingi walioamini isipokuwa huwa watu mushrikini. Yani aya aliulizwa alimamu Sadiq, aya yadanganiza. Mwenyezi Mungu atuambia hawaamini wenye kuamini isipokuwa wingi huwa nani? Ni mushrikini. Vipi utakusanya imani na shirki? Watuambia hawaamini wenye kuamini, katika kule kuamini kwao huwa nani? Ni mushrikini. Alimamu Sadiq akanena hao ni wale wao hawawezi, wakanena dawa ndiyo imenipoza. Ikawa kule kupoza kwao na dawa kwa nukta wamekata kamba ya nini? Ya tauhid. Yani wakawa wataitegemezea ile dawa nguvu ya utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa zitu kama hizi zataka kiongozi ambaye kwamba ataweza kutufahamisha kama namna atwambiao al-Imamu al-Askari, atwambia al-ishraku fi nnasi akhfa min dabibi namli ala al-mishi al-aswad fi al-lailati al-mudhlima. Kuwe tungu mtoto mweusi awe hutambaa yula kipande cheusi usiku wa giza, waweza kumuona ule tungu? Kwa hivyo al-Imamu al-Askari akwambia kuna shirki imestamana zaidi kuliko tungu mwenye kutembea kwenye kijiti cheusi tena usiku wa giza, ambao watu hawawezi kuziona shirki kama zile. Yani bila ya kujua wewe waweza kuwa watoka kwenye utumwa au uja wa kihakika warudi katika nyororo za nini? Za bandia, na wewe waona wanena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa hapa ndiyo tutafahamu maneno ya al-Imamu Ridha wakati alipotoa kichwa chake kwenye pazia akawaambia watu kwamba la ilaha illa Allah hisni faman dakhala hisni amina min adhabi. La ilaha illa Allah ni ngome ya Mwenyezi Mungu, na mwenye kuingia katika ngome kama hii ni husalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kisha akashaliki maneno yake akiwaambia lakin bishurutiha wa ana min shurutiha, kwa sharuti zake, na yeye ni mmoja katika hizo sharuti. Yani akitufahamisha kwamba kiongozi, imamu, qaid ni sharuti za uhuru, ni sharuti za nini? Za la ilaha illa Allah, kwa sababu imamu ndio anaotupa miongozo ni wapi pana uhuru, ni wapi twaweza kuingia kwenye nyororo za utumwa wa kibandia. Hii ni nukta ambayo kwamba twaipata katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ya pili. Na hapa twaweza kufahamu kitu cha tatu kwamba uhuru wa kihakika haumaanishi kuishi bila ya jukumu kama watu wengi wanavyofahamu, bali uhuru wa kihakika ni kutekeleza majukumu yako na ukabaki ndani ya ubinadamu wako. Uhuru sio kuwata matamanio yako yafanye namna yatakao. Uhuru sio kuliwata tumbo lako liwe litakusarifu namna litakao. Uhuru sio kukiwata kiungo chako cha jinsia kiwe kitakupeka namna kitakao, bali pale wewe ingawa wauita ule ni uhuru, ule ni utumwa, na wewe umekuwa sasa waabudu kiungo chako cha jinsia. Wewe umekuwa sasa waabudu Tumbo lako, kwa sababu umeingia katika nyororo za kupekeshwa na akili na fikra zimekuwa sasa zapekeshwa na kiungo kama kile au tumbo kama lile. Na utumwa huu ni muovu zaidi kuliko utumwa sampuli nyingine, kama namna alivyotwambia al-Imamu Ali alayhi salam, abdu shahwa asirun la yanfaku asruhu, mtumwa wa matamanio yake huyo ni mateka ambao hakuna tamaa ya kukombolewa. Mtumwa wa matamanio yake, yani mtumwa wa matamanio yake ni ule ambaye apekeshwa na shahawati zake, ule ni mateka ambaye kwamba hakuna tamaa ya kukombolewa. Katika maneno mengine al-Imamu Ali atwambia abdu shahwa adhallu min abdi riq, mtumwa wa matamanio yake ni mdhalilifu zaidi kuliko ule mtumwa wa kutawaliwa na binadamu, ni mdhalilifu zaidi. Ndugu zangu Waislamu, hapa tutatoka na natija ya mwisho kwamba Uislamu umekuya kutupa uhuru kupitia nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakwambia wewe Muislamu kwamba usikubali kuwa mtumwa, kwa sababu uhuru wewe mwenyewe ndio wauunda, na ukitouunda wenyewe hakuna mwingine ataweza kuunda. Na ndio utaona tofauti ya walouelewa Uislamu na wasouelewa Uislamu, kwa sababu kuna maneno mawili yatoka kwa viongozi wawili. Neno la kwanza latuambia matasta'badtumun nasa waqad waladatuhum ummahatuhum ahrara, lini mumewafanya watu watumwa na mama zao wamewazaa wakiwa ni nini? Ni huru. Hili ni neno lilinenwa na kiongozi wa Kiislamu. Kuna na la pili latuambia la takun abda ghairika waqad ja'alaka Allahu hurra, usiwe mtumwa wa mwingine ikiwa Mungu amekujalia wewe ni huru. Maneno haya mawili yana tofauti kubwa. Ya kwanza ya wahutubu watawala wale wanyanyasaji, ya wahutubu wale kwamba kwa nini nyinyi mumewafanya watu watumwa na mama zao wamewazaa wakiwa ni nini? Ni huru. Matasta'badtumun nas. Hii jumla itukuzie mafhumu kwamba uhuru hupoa. Kwa hivyo khitab imeelekezwa kwa watawala watoe nini? Watoe uhuru. Lakini khitabu ya pili ya kwambia uhuru hujitukulia, hujivunia, hautolewi. Na ukingoja kupoa uhuru utangoja maisha yako. Al-Imam Ali akwambia la takun abda ghairika waqad ja'alaka Allahu hurra. Al-Imam Ali hazungumzi na watawala, azungumza na raia. Amwambia raia usikubali kuwa mtumwa wa mtu kwa sababu Mwenyezi Mungu amekufanya wewe ni nini? Ni huru. Sasa utakuya kuona ile mantiki ya Ahli albayt alayhimus salam vile iko na undani na inavoyua kuzungumza, kwa sababu uhuru umepoa na Mungu na hakuna mwenye kukunyang'anya. Si katiba yatupa uhuru, si yoyote yaweza kutupa uhuru. Iwe imeandikwa kwenye katiba, haikuandikwa, uhuru tuko nao kwa sababu sisi tumezaliwa tukiwa nani? Tukiwa ni huru, na Uislamu umetutaka sisi tuwe huru. Na ndiyo Jaafar, namaliza mazungumzo yangu, Ibni Abi Talib aliokuwa kiongozi wa kikosi kilotumwa wapi? Habasha. Wale muhajirina wa kwanza waliokwenda Habasha katika masahaba kabla ya kugura kwenda Madina walikuwa wakiongozwa na Jaafar ibn Abi Talib. Wale walipoingia katika baraza la An-Najashi, mfalme wa Habasha, Ethiopia, ambao si Ethiopia hii, Habasha zamani ilikuwa ni hii ya mkulio Eritrea, ndio ilikuwa Habasha. Walipoingia watu wote walifanya nini? Waliinama, isipokuwa wao hawakufanya nini? Hawakuinama. Amr ibn al-As alikuwa ametumwa na kina Abu Sufyan ende awarudishe wale, kwa sababu ana urafiki yeye na nani? Na Najashi. Kwa hivyo autumie ule usuhuba wake kuwataka wale warudishwe. Akaiona ile ndiyo pointi ambayo ataweza kuipatiliza, akamwambia Najashi, angalia hao hawakukuinamia. Alipowauliza wale wakamwambia, sisi hatumuinamii wala hatumsujudii asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najashi akawauliza, hata mtumi wenu? Akamwambia, hata mtumi wetu hatumsujudii wala hatumuinamii. Kwa hivyo hii ya kuonesha kwamba vile Uislamu unavyomjenga mtu kinini? Kiuhuru, uhuru ambao kwamba hapoi.
Uko tayari mbele ya utawala ambao yeye amekwenda kutafuta makao, lakini abaini msimamo wake na hakubali kudhalilika. Haya ndiyo mambo machache ambayo kwamba sisi twaweza kuyapata katika kalimatu tauhid, ikiwa itatembea katika maisha yetu na katika akili zetu. Ikitembea katika akili zetu ni kama fikra, ni kama imani, itikadi, na ikitembea katika maisha yetu ni uhuru. Uhuru tuko nao katika Uislamu, katika neno la kwanza linalotuambia la ilaha illa Allah. Ndio wanazuoni wakanena kalimatu tauhid shi'arul hurriya, kwamba neno la upweke wa Mwenyezi Mungu ndiyo bendera ya uhuru, na hakuna uhuru zaidi ya hunu, uliobaki wote ni utumwa, hata kama umevaa nguo ya uhuru. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.